Leo tunahuzunika, muda wetu umefika wa kuondoka. Kwaheri,
Katika mahafali ya pili ya kuaga wanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari ARISE mkoani Mbeya, mkurugenzi mtendaji na mmiliki wa shule ya sekondari ARISE Jane Mayala amesema kuwa lengo la shule hiyo ni kutoa elimu bora ikiwa na mazingira rafiki kwa walimu na wanafunzi. Hapo mkuu wa shule hiyo Emmanuel Omari ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa watoa huduma ya elimu kutoa taaluma iliyo bora.
Niwajulishe kuwa tumejipanga kutoa elimu bora kwa vijana wetu na tunaendelea kujipanga kikamilifu kuhakikisha shule yetu inaendelea kuboreshwa ili kujenga mazingira rafiki ya kufundishia na kujifunzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wadau wetu wote waliotuchangia saruji mifuko 400.
Mahafali ya leo ambayo ni ya pili kwa shule yetu imenifundisha jambo kubwa sana, kwamba mkitoa huduma za uhakika kwa jamii, jamii ina uwezo wa kutambua na ikaonesha namna inavyokubali huduma inayotolewa. Sasa wito unaweza kutoa kwanza kwa wetu sisi tunaotoa huduma ya elimu, ni lazima tujue kwamba ni jambo la muhimu sana kutoa huduma kwa namna iliyo sahihi, kuwahudumia watoto wa Kitanzania, sio tu kwa sababu ya kutoa taaluma bora, bali malezi bora. Lakini la pili, kwa jamii, ninachojifunza leo, liko jambo watu wanatakiwa kujifunza kwa jamii inayozunguka wana ARISE. Ni watu wanaopenda maendeleo, ni watu wanaopenda ushirikiano, na nafikiri hata wewe umeshuhudia kilichotokea katika mahafali ya leo. Najisikia vizuri sana na najisikia kuwa tayari sana kuendelea kuwahudumia Watanzania maadamu wana appreciate kile tunachokifanya. Na nitoe wito wazazi wa maeneo mengine waendelee kuwatia moyo walimu na taasisi zinazotoa elimu ili watoto wetu waweze kusonga mbele.
Na hawa ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ARISE na wazazi waliohudhuria mahafali hiyo wakieleza matumaini yao.
Soma, labda matarajio yako wewe ni kuwa nani baadaye?
Matarajio yangu ni kuwa daktari mkubwa hapa Tanzania.
Labda unatarajia kuwa nani baadaye?
Daktari. Ndiyo.
Okay, mama mzazi wa Ezra, unajisikiaje kusikia mwanao yuko katika hali kama hii?
Mimi nimefurahi sana sana sana, yani namuombea Mungu aendelee kumzidishia, yani nimejaa amani na furaha. Kwanza alikuwa anasumbuliwa na kuumwaumwa, najua ni Mungu tu amemsaidia, yani nimejaa na furaha sana yani.
Mimi kama mzazi kwanza kabisa naipongeza sana ARISE kwa hatua walioifikia. Haya ni mahafali yao ya pili, lakini unaangalia ukifika sehemu unaona maadili. Maadili yanaonekana kwa wanafunzi unapokutana nao. Lakini la pili ambalo pia niwapongeze kwa maendeleo waliofikia, ni shule ambayo haina muda mrefu, lakini unaona imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Langu katika hili naliona wazazi katika eneo hili wanatakiwa wajue kitu kimoja: ushirikiano ni jambo la msingi, walimu na wazazi pia. Kwa maana walimu wameona wazazi ni sehemu yao katika maadili ya watoto.
Kwa upande wake mgeni rasmi katika mahafali hiyo, Jaji wa Mahakama Kuu Tanzania Atuganile Ngwala ametumia fursa hiyo kuwaasa vijana kuwa na maadili mema ili waweze kufanikiwa katika elimu na maisha ya kawaida.
Umezungumza mengi katika hotuba yako, labda tuzungumzie kuhusu maadili ya wanafunzi na maadili ya watoto katika kuelekea maisha ya baadaye.
Mimi ninaamini kwamba hakuna elimu ndogo na ni lazima watoto waelimishwe ili kuweza kukabili maisha ya baadaye, na kwamba elimu ndio itakayowaongoza katika maisha yao. Lakini kuhusu maadili, kama nilivyosema, maadili pamoja na elimu vinaenda pamoja, kwamba tunahitaji kuwa na mafanikio katika elimu pamoja na maadili, kwa sababu msingi wa yote ni maadili mema. Mtu akiwa na maadili atafanya kazi kwa nidhamu, uaminifu na uadilifu mkubwa hadi kufikia malengo yake, na hata kiuka misingi na mambo mengine yote ambayo anastahili kuyafanya. Kwa hiyo ni vyema sana watoto, kila mtoto apewe elimu ambayo itamwezesha kuweza kukabiliana na maisha yake.
Kutoka hapa katika mahafali ya pili ya shule ya sekondari ya ARISE iliyopo Mbalizi mkoani Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.